Huyu ni Munyori Kinyeje Muhori, mwonaji ama chief seer wa Mt.kenya. Mimi ndio nasimamia pamoja na wazee wengine maslahi ya mlima ya Kenya. Mimi naona kama mzee wa kijiji na mzee wa mlima Mt.kenya Seer, ningependa kusema Betty amekufa akiwa Betty Kanyari, kwa sababu tunamjua. Hata pia Kanyari amecontribute sana kwa kuinuka kwake Betty Bayo. Msichana amekufa na amekufa kwa kansa. Nikisikia fununu sijui vizuri, lakini inasemekana leukemia. Leukemia ni kitu ya kushika wakongwe, lakini hii ugonjwa inashika mavijana, hii ugonjwa inashika wamama wachanga sana. Tujaribu kuangalia ni makosa gani tumefanyia Mungu, ni makosa gani tumefanyia mababu zetu, ni makosa gani tumefanyia majirani zetu, ni makosa gani tumefanyia mababa na wamama wetu, kwani tumelaaniwa? Unakuta mtoto wa miaka 5 anakufa na diabetes. Unakuta mtoto wa miaka 10 ako na chronic diseases. Wakikuyu lazima tujichunge, aidha kwa sababu ya chakula ambacho tunakula mbaya, ama kwa sababu ya stress zenye tunapitia. Hatutaki watu wetu wawe wanakufa wakiwa wachanga. Kanyari, wewe ni kiongozi katika hii nchi, wewe ni mhubiri wa Injili. Wakati huu wa mazishi, kama tunapoendelea kukuambia pole, chukua mtu yako, fanya mazishi. Na wakati wa mazishi sio wakati wa vita. Kama kuna mtu alisalimiana na Betty mke wako, usimkataze kuja kwa mazishi. Wewe chukua mtu mazishi, kila mtu. Tuliona mazishi ya baba Raila Amolo Odinga, mpaka maadui wake wenye walikuwa wanamchimbia mashimo si walikuja? Si maadui wake wa political enemies. Hakukuwa na vita. Maadui wenye walimchimbia kaburi akiwa uhai, hata wengi wakasema watampeleka Bondo, hata wengi wakasema utaenda Bondo bila kujijua. Wote tulienda tukaomboleza. Wakati wa mazishi sio wakati wa vita, ni wakati wa amani. Sekta ya uimbaji mumepoteza sauti, ilikuwa nyororo. Watu wa sekta ya uimbaji mumepoteza mtu ambaye alikuwa na upako. Mimi sisikizangi nyimbo zote, lakini za Betty nilikuwa nasikiza. Nafikiri yeye ndio ameimba hiyo wimbo inaitwa 11th Hour. Wimbo yenye inatuambia tujitayarishe, lakini mimi pia nasema 11th hour ni wakati sasa wa kusema no kwa dini ya wazungu na tuingie katika utamaduni wetu na uungu wetu, kwa sababu Mungu alituumba tukiwa na nia na njia ya kumwabudu. Kwa hivyo Wakenya wote, wakati tunapoomboleza, tusaidie hiyo jamii. Hakuna mtu mwenye anaweza kujinyoa kinyozi hajinyoi. Tuhudhurie mazishi, tuwaambie ni pole, na pia tusisahau wengine ambao wamekufia Kenyatta Hospital, wengine wamekufia kwa manyumba zao, wengine wamekufia kwa vichaka, wengine wamekufa bila mtu wa kuwazika. Tusiwasahau pia, kuna jamii nyingi ambazo wanahitaji faraja zetu.
Na labda nikuulize tu, umesema kuwa Bwana Gitau aweze kuleta mbuzi ili aweze kufanyiwa cleansing ama matambiko. Labda kama hataweza kufanya hivyo, labda huenda ni kitu gani kinaweza kikatokea kama ataweza kupuuzia labda mila kama hiyo ama maagizo yako?
Siwezi kuambia Gitau ya kwamba atakaa na laana, siwezi kumwambia Gitau ya kwamba watapata magonjwa ama laana ya aina nyingi, lakini kitu naweza kusema Jamii za Wakenya wanaishi kwa laana kwa kila boma. Unaenda unakuta boma imejaa walevi, unaenda unakuta boma imejaa umaskini, unaenda unakuta boma imejaa watu wagonjwa. Yaani kama mtu anakeuka mwelekeo na mila za kabila yake, kama vile sasa sisi ni Wakikuyu, mi naweza kusema kuna mambo nyingi sana negative vibes zenye zitaweza kuja kwa maisha ya mtu. Utakuta ulikuwa na biashara kubwa imeanza kudidimia. Utakuta ulikuwa na afya mzuri imeanza kudidimia. Utakuta ulikuwa na maisha mema, na hiyo maneno usipochungwa, na hii kanisa haitaweza, kanisa hamutaweza hii, kwa sababu hii ni umila wa Wakikuyu. Wakikuyu kama mtu alikuwa na wake watano analisha wote. Usiende kutupa hata wewe Kanyari. Lakini wewe Kanyari kama kiongozi, mimi sitaki kuongea na wewe hapa, ningependa tukutane na wewe kwa sababu kuna shida imetokea. Ati hamtaki kusikia wazee, hamtaki kusikia Wakikuyu. Kwani mlitoka wapi? Naona sasa mnaenda mnatusi wazee, na hawa ni mababa zenu, hawa ni mababu zenu, hata kama ni walevi. Kwani Noah si alikuwa analewa? Na wakati alipoint kidole yake kwa Hamu, si tunajua vile laana ilikuja. Kwa hivyo wazee waheshimike, wazee wa utamaduni na wazee wa uungu wa Kenya wa Kikuyu waheshimike. Kenya tumehuzunika sana. Kenya tunaomboleza. Kenya tunalia kwa sababu kwa bahati mbaya, sitaki tu kusema ati kwa mapenzi yake Mungu, msichana mdogo mwimbaji wa nyimbo za Injili Betty Bayo ametuaga. Hakukuwa na kwaheri, hakukuwa na kuagana, ameenda. Ndio mtasema mambo ya dini yenu, dini za wazungu zenye zime destabilize our culture and our spirituality. Sisi wa Kikuyu, sisi wa Afrika hatuna umila wetu, hatuna namna. Kwani Mungu alituumba na makosa gani? Kwani sisi watu weusi hatuna mila zetu? Our godliness, our culture is our godliness. It can only be promoted by people who are serious and who are committed